Crazy Rocket now available on PMBet.
PMBet wanakwambia hapa PMBet wanakwambia kwamba endapo ukijisajili na sisi basi kwetu ushindi ni wa uhakika sana. Ni wewe tu uwezo wako kuweza kuweka mikeka yako ya kutosha kupitia kwenye promotion yetu kubwa kabisa ya Super Royal Sport, ambao kila baada ya wiki 5 tunatoa gari ya Toyota IST. Kwa hiyo ni wewe tu. Wanakwambia PMBet nini, umesikia hapo?
Nini?
Wewe una beti kwanza champion.
Mesbeti uongo za.
Basi nakupa mchongo. Anza kubeti na sisi PMBet, sawa eh? Ili uweze kupata mikwanja zaidi, au sio mwanangu? Unaitwa nani champion?
Mrisho Mzezele.
Mlisho nani?
Mzezele.
Mzezele. Bwana, hii ndio PMBet ngumi kitaa lazima ulale. Wewe kwa kweli pambano umelipokeaje baada ya kupigana pale kwenye ulingo?
Pambano nimepoteza kwa pointi, ila sio mbaya kutokana na huu ni mchezo. Mchezo una vitu vitatu: kushinda, kusuluhu au kupoteza. Kwa nitajipanga linalokuja lingine kwetu vinundu urembo damu makeup tufagije sana heshima.
Ulembo nini?
Yaani vinundu urembo damu makeup. Hatufagiji jina, tunahitaji heshima.
Taji heshima. Kwa mimi na imani kwamba next time tutaleta heshima nyumbani.
Heshima ambayo inakuja nyumbani.
Wewe ni kabila gani?
Mimi mdengereko.
Mdengereko.
Yaani Mzezele ni hiyo imeongezea zije kina Njechele.
Kina Nchechele.
Njechele.
By the way, PMBet ngumi kitaa imewapa vijana fursa ya kuweza kupambana. Wewe ushawahi kupambana mapambano mangapi ukiachana na hii PMBet ngumi kitaa?
Sasa hivi napambana kama ile hapa la 12 ile.
La 12. Mangapi umepoteza?
Ile napoteza kama la 4 kitu kama hiko.
La 4.
Ila nipigana na mabondia.
Ila mengine yote umeshinda.
Sasa kuna bondia na kitonga.
Kwa huyu ulopigana naye ni nani?
Huyu bondia amenizidi ndio maana amekuwa mbora, ndio maana akanishinda.
Ila na umekubali matokeo.
Nimekubali matokeo.
Ila next time tutafanya better zaidi, au sio mwanangu?
Yaani hata kama inarudia na kesho kutwa. Kutokana na hii mistake.
Mimi nakubali champion.
Maisha hiyo.
Usiondoke sasa. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shikamoo bwana.
Marahaba mzima.
Mimi mzima bwana. Hii ndio ngumi kitaa kama unavyoiona, bango ni kubwa sana huko nyuma. Champion kapambana kwa nafasi yake. Wewe unaonaje hii mechi ilivyokuwa mwanzo hadi kuweza kufikia mwisho? Raundi ya ngapi ilikuwa? 6 eh?
Raundi 6.
Yaani kwa sababu mimi ni kocha sawa. Kwa mchezo nilikuwa nimeuona ni wote ni mabondia wazuri. Khalid Ramadhani ni mzuri, Mrisho Mzezele ni mzuri. Ila pale kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vinatofautiana.
Kama vipi hivyo?
Yaani mfano mzuri huyu alizidiwa power. Kwa hiyo alikuwa anaogopa kuingia ndani.
Kwa kama miguu akawa anaichezesha kwa nje.
Yes, kwa sababu yeye ni ana power. Alikuwa anaogopa kuingia ndani. Sawa? Ndio maana ilikuwa inamlazimu kwamba acheze nje. Umeelewa? Laiti kwamba huyu naye angekuwa na power, naamini mechi ingekuwa sinzani 50-50 au tungempiga. Kwa sababu naamini yule alikuwa anatumia power lakini akili ya ngumi alikuwa hana. Yaani kama huyu bondia yangu mimi kama angekuwa hana akili, alibidi apige KO hata raundi ya 3. Si umeelewa? Ila mapema sana.
Mapema sana.
Ila nini? Bondia alocheza naye ana nguvu lakini experience yake ni ndogo ya kumsaka adui ili nimmalize. Ila mimi bondia yangu nimemtengeneza vyote. Akikutana na mtu kwamba ana nguvu, anatakiwa atafute nafasi ya mzidi adui. Akiona adui ni mgumu, ana nguvu, inabidi acheze kutokana na ule mchezo ulivyo.
Mazingira jinsi yalivyo pale katikati.
Yes. Umeelewa?
Bwana, mimi nakubali sana kocha, muda wetu bwana ni mdogo sana, ila kupitia hii PMBet ngumi kitaa, basi natumaini next time tutafanya better zaidi, au sio champion? Shukrani sana wana.